Mwenyekiti wa kamati ya kuratibu namna bora ya kusimamia hakimiliki nchini Tanzania, Victor Tesha, ametoa wito kwa Watanzania kuweza kujitokeza kwa wingi katika kushiriki zoezi la uboreshaji kazi ya kamati iliyoundwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mohamed Mchengerwa. Sasa akizungumza na waandishi wa habari Julai 15 ya mwaka huu 2022, wameeleza na kutoa taarifa ya maendeleo ya kamati hiyo ambayo ni teule na katika hususani katika hatua muhimu inayofuata ya kukusanya maoni toka kwa wadau nchi nzima. Lakini pia Tesha ameweza kusema kamati hiyo kwa kushirikiana na taasisi ya Hakimiliki Tanzania ambayo ni COSOTA imeona umuhimu wa kutumia teknolojia katika ukusanyaji wa maoni hususan kwa wadau ambao watashindwa kuwafikia wanakamati kwa njia ya ana kwa ana, yani uso kwa uso. Tusikilize hapa kupata ufafanuzi zaidi.
Ndugu wanahabari, mimi na wanakamati wenzangu tumeona ni vema kuwaita hapa ili kuweza kuwahabarisha kwa ufupi kuhusu maendeleo ya kamati hii teule na haswa hatua muhimu inayofuata ya kukusanya maoni toka kwa wadau nchi nzima. Kazi tulizoweza kuzifanya ni pamoja na mapitio ya sheria, miongozo na kanuni mbalimbali ndani ya nchi zinazohusiana moja kwa moja na maeneo ya hakimiliki za kazi tofauti za sanaa zikiwemo muziki, filamu, sanaa za maonyesho na sanaa za ufundi kwa ujumla wake, pamoja na kazi za ubunifu na za kiuandishi. Taasisi mbalimbali wamekuwa wakitupa ushirikiano katika kazi yetu. Taasisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, watendaji wa mashirikisho ya sanaa pamoja na taasisi za takwimu. Napenda kuwashukuru sana kwa uzalendo ambao watendaji wa taasisi hizi wametuonyesha. Mungu awabariki sana. Ninukuu maneno ya Dr. Debasish Mridha, mtaalamu wa maandishi ya vitabu pamoja na mjasiriamali. Alisema, na nukuu kwa Kiingereza, "Winning is something but participation is everything." Ikiwa na tafsiri isiyo rasmi ya kushinda katika jambo ni kitu bora, ila ushiriki ndio kila kitu. Mimi na wanakamati wenzangu tumewaita hapa ndugu zetu wanahabari kuomba mtusaidie kufikisha ujumbe kwa wasanii wetu, wananchi wanaotumia kazi za sanaa, watayarishaji wa kazi za sanaa, wafanyabiashara wa kazi za sanaa pamoja na wadau wote kwa ujumla wakuja kuzungumza nasi moja kwa moja ili kuweza kukusanya maoni yao. Tunategemea kuanza rasmi zoezi la ukusanyaji wa maoni ya wadau hawa mbalimbali ili kuweza kuweka maoni yao katika mapendekezo yetu kwa serikali. Hivyo ushiriki wao katika zoezi hili ni wa muhimu sana. Zoezi la ukusanyaji wa maoni litaratibiwa kwa njia nne. Njia ya kwanza itakuwa njia ya mazungumzo ya ana kwa ana. Njia hii tutaifanya kwa sisi wajumbe wa kamati kuhudhuria mikutano itakayoendeshwa nchi nzima kwa ajili ya ukusanyaji wa maoni. Kumbi za mikutano hii itakuwa kama ifuatavyo. Namba 1, kanda nyanda za juu kusini, tutakuwa jijini Mbeya kwenye ukumbi wa Beako Hoteli siku ya Jumanne ya tarehe 19 mwezi wa 7. Kanda ya Ziwa tutakuwa jijini Mwanza kwenye ukumbi wa Jiji siku ya Jumanne tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kanda ya Kati tutakutana jijini Dodoma kwenye ukumbi wa halmashauri ya jiji siku ya Jumanne ya tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kanda ya Kaskazini tutakutana jijini Arusha kwenye ukumbi wa Golden Rose siku ya Jumanne ya tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kanda ya Kusini tutakutana jijini Mtwara kwenye ukumbi wa Chuo cha Ualimu siku ya Jumanne ya tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kanda ya Mashariki ambapo tutakutana jijini Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee itakuwa siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi wa 7. Aidha, mikutano hii itaanza saa 2:30 asubuhi na kumalizika saa 10:30 jioni, lakini endapo mahitaji ya kukusanya maoni bado yatakuwepo na kutakuwa na wadau, tutaweza kuendelea mpaka hapo tutakapoweza kusikia na kuwafikia watu wote. Kwenye mikutano hii kutakuwa na njia za ziada za ukusanyaji wa maoni. Njia ya pili ikiwa ni kwa kujaza dodoso na ya tatu ikiwa na kwa kuzungumza. Hivyo nirudie tena kuomba Watanzania wote walio kwenye maeneo haya ama karibu na maeneo haya kujitokeza kwa wingi ili kuweza kushiriki katika kuboresha kazi hii ya kamati. Bill Gates aliwahi kusema, "We are changing the world with technology," ikiwa ni tafsiri isiyo rasmi kwamba tunabadili dunia kwa kutumia teknolojia. Kwa kutumia mwongozo huu, kamati hii imeona umuhimu wa kutumia teknolojia katika ukusanyaji wa maoni, hasa wadau ambao watashindwa kufika kwa wanakamati kwa njia ya kuzungumza kwa ana kwa ana. Hivyo tutatoa link Ya tovuti itakayoandaliwa kwa lengo la wadau wote ambao wataweza kufika ana kwa ana kuweza kupaza sauti zao na sisi kuweza kuzisikia. Hivyo basi, kwa utaratibu huu tunaomba wadau wote ambao wapo ndani na nje ya nchi kuweza kutuwasilishia maoni yao kwa kujaza dodoso hii. Pamoja na hayo, kamati imeona ni vema kupata maoni ya wadau wakuu ndani ya nchi kwa njia za maandishi. Hivyo tumetuma matangazo na barua za ushiriki kwa wadau hawa katika zoezi hili. Wadau hawa ni pamoja na taasisi za elimu ya juu, mashirika ya kiserikali, binafsi yanayojihusisha na nyanja mbalimbali za sanaa pamoja na wizara zinazochangia moja kwa moja katika kuinua sekta hii muhimu. Mwisho kabisa, kamati hii inatoa shukrani za dhati kwa watendaji wa COSOTA wakiongozwa na mtendaji mkuu Bi Doreen Sinare kwa kutuwekea mazingira rafiki katika ufanyaji kazi wetu. Tulipoteleza mtusamee na tusonge mbele kwa umoja na mshikamano ule ule mpaka tutakapomaliza kazi hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukumbuke kwamba haki miliki ni ulinzi wa kazi ya ubunifu, ubunifu ni ajira. Usimamizi bora wa haki miliki utatengeneza ajira nyingi kwa vijana wetu na kuongeza vyanzo vya mapato kwa serikali. Mungu ibariki tasnia ya utamaduni na sanaa. Mungu ibariki Tanzania.